Sura ya 10 mstari ule wa 9 na Wakorintho wa kwanza 10:13. Yohana sura ya 10 mstari wa 9, mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Hebu tusome wote, unifuatishe. Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13. Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Hebu sema hivi, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea. Somo letu asubuhi hii ya leo linaitwa mlango wa kutokea. Tumesoma katika kitabu hiki hapa cha Yohana, mwanafunzi wa Yesu mpendwa, aliyemtambua Yesu kama Mungu. Aliuona uweza wa Mungu muumba mbingu na nchi ukiwa ndani ya Yesu Kristo. Na ndiyo maana katika kitabu cha Yohana ya kawaida pale anamweleza Yesu, hapo mwanzo palikuwepo neno, naye neno alikuwepo kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Amen. Yohana anamtambua Yesu kama Mungu, yaani ni wa milele, yuko mahali pote, asiyeshindwa jambo lolote. Anamuona Yesu kwa picha ya tofauti mno. Yohana amejaribiwa majaribu mengi na ameishi miaka mingi kuliko mitume wengine wote. Katika majaribu yake yote alimuona Yesu, aliuona mlango wa kutokea ukiwepo. Amen. Yohana amewahi kuwekwa pale kisiwa cha Patmo, lakini akiwa kisiwani akauona mlango, hakufa kwa njaa yoyote, akatoka akiwa salama. Yohana amewahi kuchomwa visu karibu mwili mzima. Zamani waliita visu vidogo vidogo wembe, alikatwa na hivyo karibu mwili mzima, lakini hakufa. Amewahi kufungwa majani mwili mzima, akawashwa moto, lakini Yohana hakuungua. Amewahi kutumbukizwa kwenye pipa kubwa lililojaa mafuta yaliyochemka, lakini hakufa. Yohana alimuona Yesu kama mlango. Haleluya! Ndio maana anasema, Yesu anasema yeye ni mlango, wanaoingia kwake wanaokoka. Sio tu wanaokoka na dhambi, lakini wanaokoka pia katika shida, katika majaribu na katika mateso yao wanaokolewa. Jina la Bwana libarikiwe. Mtume Paulo anamweleza Yesu kwamba katika maisha ya watakatifu yapo matatizo ya kiroho, kwamba roho ya mtu inatafuta kuingizwa kwenye dhambi, lakini uko mlango wa kutokea. Inawezekana mtu akapelekwa mpaka aingie dhambini kama Yusufu alivyopelekwa namna hiyo, lakini mlango ni Yesu Kristo. Katika ile nguvu ya Yesu inawezekana mwanadamu akaishi bila hata kutenda nini dhambi. Si ajabu yeye ndio ataungua na moto, wewe utabaki salama.
Wanazungumza wale waliowatupa, yule mkubwa aliyetegemea, wanateketea. Tunaona ndani ya moto watu tuliowatupa watatu, tunawaona wanne, na yule wanne ni mfano wa mwana wa miungu, ana mavazi ya kumeremeta. Wanashuhudia wenyewe, tumeyatupa majamaa, hatuoni hata nguo zao zikiungua, hatuoni kabisa hata viatu vyao vikiungua. Tunaona sasa wanaimba. Yaani ni hivi, inawezekana ukiwa ndani ya jaribu ukashangilia na kufurahi. Inawezekana ukiwa ndani ya jaribu wakakuona unashangilia. Wale waliofikiri kwamba ndani ya shida ulio nayo ndio mwisho wa maisha yako, nasema hivi, hata tu harufu ya lile jaribu haitaonekana, hata tu ile harufu ya kuteketea, sijui kwa nguo zako, sijui kwa mifugo yako, sijui kwa amani yako, sijui kwa dini yako, haitakuwepo. Maana upo mlango wa kutokea. Hebu simama, kamata mkono wa rafiki yako, mwambie mchana wa leo wamuone mtu wa nne akikupigania, wamuone mtu wa nne akikutetea, wamuone mtu wa nne akikushika, wamuone mtu wa nne akikutia faraja, wamuone mtu wa nne akikufanya kushangilia. Wanashangaa katika hali ambayo waliokutakia wanakuona ukishangilia, katika hali yoyote ile. Mwambie mwenzako sasa, uko mlango wa kutokea. Hata kama unasikia ulidharauliwa, hata kama unasikia umebezwa, hata kama unasikia ni kama kituko katikati ya watu, hata kama unajiona huna nyuma wala mbele, hata kama unajiona wewe ndio yule uliyepitwa na wakati, hapana. Maisha ya mtu wa Mungu hayatabiriki, maana ndani ya tanuru ulilomo, ndani ya moto walikokutupa, ndani ya moto wote yuko mtu wa nne, yuko Yesu Kristo, yuko pamoja na wewe. Cha msingi cha muhimu, kamata vizuri wokovu, kamata vizuri kwa ajili yako. Magharibi milango ifunguke kwa ajili yako, kaskazini milango ifunguke kwa ajili yako, oh, mashariki, kaskazini, kusini, milango ifunguke kwa ajili yako katika jina la Yesu. Milango ifunguke ndani ya familia yako, milango ifunguke kwenye taifa na serikali, milango ifunguke kwenye biashara, milango ifunguke kwenye ufahamu wako, milango ifunguke kwa ajili ya afya yako, milango ifunguke, milango ifunguke, milango ifunguke, milango ifunguke, milango ifunguke. Tunaangamiza kile kilichozuia ngome, ngome. Hebu mwite Yesu, Yesu akufungulie milango katika maisha yako, katika ubinti wako, katika ujana wako, katika umama wako, katika ubaba wako, katika uzee wako, katika kazi zako, milango ikufungukie katika jina la Yesu. Paza sauti sasa, mwambie Yesu afungue milango ya aina mbalimbali. Oh, Yesu ndiye mlango. Ile jaribu sasa inafanyiwa mlango, badala ya kuendelea kuliona jaribu sasa, macho yako yataona mlango, mlango wa kutokea, yatauona mlango, mlango ni Yesu, yatauona mlango wa kutokea. Nami nikuahidi ya kwamba baada ya siku hiyo nyingi milango inafunguka, wala maadui wale uliowaona leo hautaona milele, wale uliowaona watesi, watesi, watesi uliowaona hautawaona tena. Ndivyo alivyoambia Musa kwamba hawa Wamisri mnawaona leo, hamtawaona milele. Milango.
Uliye hai, onekana Mungu Baba Mtakatifu mwenye nguvu na uweza, mlango wako Bwana ukapate kuwa wazi, ukamfungulie mlango wa kila moja, ukamvushe katika mlango kila moja, ukampitishe.